Na kama anataka sisi tufe, na sisi tunaomba kwamba hiyo Ebola itangulie pale State House. Harambee! Haya, tingiza ya mwisho kabisa, tingiza. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa tuko tunaita spokesperson wetu, spokesperson wa Linda Mwananchi, Mheshimiwa Caroli Omondi.
Asante sana babu, asante sana. Thika oye! Thika oye! Kwanza nimekuja hapa kama katibu mkuu wa chama cha Azimio. Nimeleta salamu kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Wangapi wamekaribisha? Nimeleta salamu kutoka kwa party leader wa Azimio Kalonzo Musyoka. Nimeleta salamu kutoka kwa Matiang'i, kutoka kwa Charity Ngilu. Hata pale Azimio tumewekea Riggy G kiti yake, siku ile atakuja atakalia vizuri. Haya, nataka kusema hivi, vijana wa milima, watoto wa Kikuyu sio waswara kuwindwa na polisi na risasi kila wakati. Hiyo tumekataa, hatutaki kitu kama hiyo. Kila wakati wa vijana wetu wanauliwa milima, hiyo tumekataa. Na tunaambia William Ruto ambie polisi, the youth of Milima are not target for police shooting practice. Hiyo hatutaki. Ya pili, ningependa kusema hivi. Unajua hapa Thika kuna viwanda mingi, watu wanafanya kazi kila mahali, lakini COTU hawajasimamia wafanye kazi, wamekataa kuchunga wanakazi. Sasa tunaambia mzee Atwoli, either he styles up to start working for the workers or tuone vile atatolewa kwa hiyo ofisi. Hawangapi wanakubaliani tunataka mabadiliko kwa COTU? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Nataka kusema hivi, huyu Ruto anasema saizi ukienda kulipa na M-Pesa watu wakubaliwe kulipa na shilingi popote unapotaka, ndio aende na hiyo vitu zake huko. Ya mwisho, huyu anatuambia sasa analeta Ebola, watu wawe wagonjwa hapa, na anataka Wakenya watembee uchi. Ameleta hata ushuru kwa mitumba. Ashindwe asishindwe, aende nyumbani asiende. Linda Mwananchi ndio mwelekeo. Asanteni sana.
Tuko hapa na mtoto wenyu ambaye anatoka hapa Thika, anaitwa Mheshimiwa Tony Gachoka, anataka kunistepia down ndio anasimama kule Nairobi. Haya, waambie.
Harambee! Njĩtagwo Tony Gachoka na gũkũ Thika nĩ mũciĩ. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ. Mimi nimekuja kama rafiki ya Linda Mwananchi kwa sababu nimesikia wamekuja nyumbani Thika, nikasema lazima nikuwe hapa niwaunge mkono. Ya mwisho ningetaka kusema tarehe 18.